Ifuatayo ni risala fupi ya wanafunzi wa kike shule ya sekondari Mika. Ndugu kiongozi, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 513, ambapo wavulana ni 283 na wasichana ni 230. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia shule hii ikiwa ni kutokana na ushirikiano na mshikamano wa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya na ngazi za juu zaidi. Kwani hapo awali tulitembea umbali mrefu sana kwenda shuleni. Tuna changamoto kadhaa tunazopitia, hivyo kuathiri mwenendo wa masomo yetu kama taifa la kesho. Kwanza ni upungufu wa taulo za kike shuleni, kwani wanaoweza kupata ni wasichana 143. Pili ni shughuli nyingi za nyumbani zinazopelekea kukosa muda wa kujisomea. Tatu ni vishawishi kutoka mitaani wakati wa kuja na kutoka shuleni. Kiongozi, kutokana na changamoto hizo, tuna maombi kadhaa kwako. Kwanza, tunaomba msaada wa taulo za kike ili kupunguza utoro wa wasichana na kusoma kwa uhuru. Pili, tunaomba kujengewa hosteli kwa ajili ya wasichana ili tupate muda wa kujisomea na kuepuka vishawishi mitaani pamoja na utoro. Tunashukuru sana kwa kufika hapa, kwani tunatambua kuwa unayo majukumu mengi ambayo umeyaacha na kuwepo hapa pamoja nasi. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Pendo Silvanus.
Ukishafika miaka 18 kuendelea, unaanza kuitafuta neno la mwanamke, na sio kila mwanamke anakuwa ni mzazi. Mnaelewa hilo pia? Kwa hiyo sasa sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kuwa motivate. Mimi naamini naongea na wasomi, si ndio? Kwa tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwa motivate ili muweze kufikia hii level tuliopo, au muweze kufikia hali yenu ya kuitwa mwanamke. Sawa? Ili upate quality nzuri ni kwamba unaanzia hapa chini. Ili uwe Mama Samia ni kwamba unaanzia hapa chini. Mama Samia kulala tu akaamka akaota ndoto akasema mi leo naenda kuwa rais. Si mnajua? Alipambana kwenye masomo, alitii walimu, aliwatii wazazi, alijitunza ndo mpaka kufikia hatua hiyo ya kuwa mheshimiwa rais. Sawa wanangu? Ehe, mnatakiwa mwanze kujitunza kuanzia sasa. Nimesikia risala yenu vizuri. Sisi kama wazazi wenu, sisi kama Umoja wa Wanawake wa Tanzania tumelibeba. Sisi kazi yetu ni kulibeba na kwenda kulifanyia kazi. Sawa? Swala la mataulo shuleni ili tutalibeba sisi kama kina mama. Na swala la jengo la bweni sisi tutahakikisha tunalifikisha kwa uongozi ambao unastahili. Uongozi ambao unastahili ni nani? Ni mheshimiwa mbunge ndiye anayebeba ilani ya chama. Sawa? Kwa hiyo sisi tutahakikisha tunafikisha kwa mheshimiwa mbunge ili aone akiingiza bajeti yenu kwenye bajeti ya mwaka huu, shule ya sekondari Mika wanahitaji bweni kwa ajili ya watoto wa kike. Sawa? Kwa hiyo leo sisi tumekuja tuna zawadi ndogo kwa ajili ya kuwatia moyo, na msiache kusoma, mjitunze, muwe wasafi. Enzi hizi sio enzi za kukaa kimya, unapaza sauti. Sawa? Ndio maana shuleni tuna walimu wa kike. Sawa nangu? Kwa hiyo leo tutawagawia hizi hapa, na nafikiri kuna baadhi ambao washajua kuzitumia, ambao hawajajua kuzitumia mtaomba assistance kwa walimu wenu wa kike.
Kwa majina naitwa Martha Wandiba Chacha. Nashukuru kiongozi wa UWT kwa kutuletea taulo za kike. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata shida ya kutohudhuria shuleni kwa sababu ya shida hizo tunazokutana nazo. Kwa sababu nimepata taulo za kike, sasa nitaendelea na masomo vizuri.
Jina naitwa Tamari Michael Nyango, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Mika Secondary School. Tunashukuru sana chama cha UWT kwa kutusaidia mchango wa kutuletea taulo za kike.
Maana tulikuwa tunapata matatizo sana, muda mwingine hatuwezi kuhudhuria shuleni kwa hizo changamoto zinazotukumba, ila kwa sasa tunashukuru wameweza kutufikishia hiyo huduma, tunasema ni asante sana.